Tamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni.
Weka pipi. Ni mbona unapita bila kusalimu watu? Hutaki wageni hapa kwako au?
Unawezeje kukaa na mwanamke wa mtu ingali kuwa hujaomba kibali cha kukaa naye?
Bahati nzuri umenikuta nje nimekaa. Ungenikuta chumbani je?
Sio kosa lako. Kosa ni la mke wangu ambaye ananiaibisha kila siku. Kwa sababu mimi naamini umepiga hodi na amekupokea mke wangu. Nashukuru sana kwa dharau unazonionyesha, lakini mwambie mpenzi wako au mwambie mtu wako, kuna ule msemo wanaosema hata ukimya ni jibu. Je, ina maana nahisi mimi sina cha kujibu wewe? Sina cha kuongea kuhusu wewe? Kukaa na mke wangu mimi kwangu?
Kapipi.
Shut up! Nyamaza. Natosha. Sasa unanidharau vya kutosha. Leo unaniletea wanaume zako nyumbani kwangu. Basi sawa.
Ni upendo sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani.
Dola, hongera sana. Naona umeshageuza mchana kuwa usiku.
Nenda, nenda, nenda. Kapipi mwache Kapipi. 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 Kama huna akili eh? Tumia akili Kapipi. Huyu sio mtu wangu.
Ina maana mimi sina akili sasa hivi. Sina akili. Dora, sina akili. Hivi ni mtu gani amuone mwizi wake alafu amwache hivi hivi? Dora, kweli nashukuru nimeanza kujua utu wako. Nimeanza kujua wewe katika uso wako. Ina maana kumbe uko hivyo. Uko hivyo. Dora, wewe ni mzinifu. Dora, wewe ni mhuni. Dora, wewe ni malaya. Dora, wewe ni chiti. Asante sana Dora. Hakika sikutegemea kuwa wa hivi. Nashukuru sana Dora. Umenivua utu wangu. Nashukuru sana Dora. Nashukuru. Ni kitu gani nilichokikosa kwangu mimi? Sikuridhishi. Eh? Niambie, sikuridhishi Dora. Ni kitu gani Dora? Why Dora?
Kapipi, kwa hata na majirani asije kuniona.
Ni kosa gani nilokosea Dora? Ni kitu gani kwangu ambacho ukipati? Leo naamua kunidhalilisha, kunivua utu wangu hadharani. Na isitoshe nyumbani kwetu. Okay, sawa. Nashukuru. Uwe ni mwanamke hodari, mwanamke shupavu, mwanamke mwenye maadili yake na mwenye maamuzi yake. Asante.
Habari za hapa mama?
Salama mjumbe. Mjumbe, karibu.
Asante. Maana nimekuja kwa kukuvamia tu bila taarifa yoyote.
Wewe ni mjumbe wetu, sisi ni wananchi wako. Usiogope kuja hapa nyumbani.
Sawa mamangu, ila kwanza nimekuja naomba radhi kwa kitendo ambacho kilichotokea juzi kwa kupishana maneno. Nimeona si vyema kitendo ambacho nilichokifanya. Wewe ni kama mzazi na mimi ni kiongozi. Nimeomba kwanza unisamehe katika hilo.
Nimelipokea na nimekusamehe.
Naam. Asante mama, nashukuru.
Haya, niambie mjumbe.
Nimepokea simu kutoka kwa kiongozi wangu ambaye ni mwenyekiti. Jambo ambalo tulifikisha pale kwa mwenyekiti, jambo lako limekubaliwa. Na ndio maana nimekuja hapa moja kwa moja kuja kukusikiliza sasa.
Ni mradi tulifanyie kazi. Haya. Huyo binti yupo?
Huyu binti alishafukuzwa kutokana na mambo yake anayoyafanya na bado anaendelea kuniroga, kwa hiyo hapa amefukuzwa.
Sasa mama, sisi tulimhitaji yeye. Je, tunafanya vipi ili mradi kumpata?
Kupatikana mjumbe hilo sio tatizo. Atapatikana. Ana marafiki zake, mimi nitapita pita kumuulizia.
Ukisha kumpata basi wewe mwambie aje nyumbani. Au kama utaweza kuja naye basi njoo naye. Ila vizuri sana ungekuja naye kuliko kuja yeye peke yake.
Basi haina shida, mimi nikimpata nitamleta.
Ila mama, umenisamehe maana kwa lile lililotokea. Unajua swala la uongozi kuna muda mwingine unajikuta hasira zinakuja hapo kwa hapo. Naomba radhi sana. Naomba ulipokee hii radhi ambayo ninakuomba mamangu. Umenisamehe?
Nimekusamehe baba, kuanzia hapa duniani mpaka ahera.
Mama, kama umenisamehe kwa dhati kutoka ndani ya moyo wako, basi nakuomba kama kuna chochote kitu cha kusumbua kuanzia leo hii, wewe njoo moja kwa moja nyumbani. Na kingine, kuna hii ofa ambayo ilotoka ya mama wajane, ni ofa hii ya kutoka TASAF. Mimi nitakuorozesha pale, maana nilikuwa nishakufuta, ila nitakurudisha tena. Sawa mama, karibu sana nyumbani kwangu kwa huduma hizo.
Na mimi nashukuru, kwanza nashukuru kwa hili swala la kuniona mimi mjane ambaye sijiwezi na michango kama hiyo kanirudisha tena, na kushukuru sana baba. Mwenyezi Mungu akuweke, uwe na maisha marefu.
Usijali. Amin.
Karibu sana.
Haya, asante.
Karibu tena. Ehe. Hapa niende moja kwa moja mpaka kwa Shuu. Kwa hivyo najua Shuu anajua mambo yote ya dola na yule ndo rafiki yake mkubwa. Alafu lingine, huyu mjumbe amefanya la maana kunijua mimi ni mjane na nateseka, kunirudisha kwenye TASAF. Namshukuru sana kwa hilo. Da, Mwenyezi Mungu amjalie.
Kapipi, naomba unisamehe kwa kile ulichokiona. Yule sio mtu wangu, ni jirani yangu alikuja kunitembelea. Kwa hiyo Kapipi, unapokataa kuongea na mimi, unataka niongee na nani? Au na mimi ninyamaze kama ulivyonyamaza wewe?
Mimi nahisi Dora, ungefanya tu mambo yako madogo madogo kuhusu hili jambo lililojitokeza, tungeachana nalo tu, kwa sababu nikisema nilizungumzie nazidi kuumiza moyo wangu.
Najua unaumia. Kwa hiyo hapa nyumbani asije jirani yote kunisalimia.
Jirani, ndugu, marafiki wapo na tabaka mbalimbali, ila kuu ni mbili, yaani wa kiume na wa kike. Nitegemea mke wangu utakuwa na rafiki na wanawake, lakini umekuwa na rafiki na mwanaume. Je, unahisi mimi moyo haumii? Unahisi nafsi haiumi? Fikiria ningekuwa nimekaa na mwanamke mwenzako nikakwambia yule ni rafiki yangu, wewe ungejisikiaje?
Kapipi, yule sio mtu wangu, jaribu kunielewa.
Siri ya mdomo ni kusema, na siri ya akili ni kuficha kile mdomo usemacho. Unahisi ni maumivu mangapi unaonipitishia Kuona kabisa tunda la kwangu mimi na anaenda naichuma mtu mwingine. Ni muda gani ambao umekaa naye? Ni kitu gani mlichokuwa mnakizungumza muda ambao mimi sipo? Na kwa nini asije muda ambao mimi nipo? Kwa nini aje muda ambao mimi sipo? Sikilize Dora, siwezi kusema kwamba nikusamee au umenikosea, lakini jaribu kujua wewe ni wa ubavu wangu. Mwanamke anatoka kwenye mbavu ya mwanaume na sio ya wanaume. Leo nimekuta na huyu. Je, huko nako kwenda sokoni unakutana na wangapi? Naomba nilindie heshima. Siwezi kukuchunga kama mtoto mdogo, kwa sababu hapo ulipo una kila kitu ambacho wanaume wanakipenda na wanakitaka. Kuna leo na kesho, na kuna magonjwa pia. Mke wangu, mimi nilikuwa naomba nitunzie siri na nitunzie heshima. Au marafiki zako wanaokuja mpaka nyumbani, sioni kama ni vema kuwafikisha nyumbani. Au kisa kujua kama nakupenda ndio maana unanifanyia haya yote.
Najua nimekosea, naomba unisamehe, haitakuja kujirudia tena.
Okay, sawa, nimekusamehe, lakini elewa kabisa kwamba sitaki shiriki na mtu mwingine.
Haya mpenzi, sogea tulale, ila punguzaga wivu, sio kila mtu ni mpenzi wangu.
Jaribu kuvaa viatu vyangu, kisha ungekuwa wewe ungefanya nini na ungesema nini baada ya kuvaa viatu vyangu?
Nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Samahani kwanza kama nitakuwa nakusumbua. Nimesikia wewe ni meneja wa kampuni ya Kapipi kabla yangu mimi. Nilichokuwa nahitaji unisaidie ni kuhusu huu mkataba. Nitaweza kufanyaje ili niweze kusaini?
Tunaongelea vipi masuala ya kazi wakati hata mwanafamilia mmoja hayupo?
Ulichokizungumza ni sahihi, lakini mimi mpaka nakuita hapa nishamfuata mama na amegoma kunisainia huu mkataba. Nilikuwa nahitaji unisaidie wewe. Ila unaonaje tumuite Konki aweze kutusaidia, asikilize hata mazungumzo yetu, anaweza akatuelewa.
Sawa, si mtoto wa bosi, anastahili.
Konki! Konki!
Shikamoo. Niambie.
Konki, najua unamfahamu huyu.
Ndiyo namfahamu Madamu Hadija.
Ulikuwa unafanya kazi gani huko nje?
Nilikuwa nacheza.
Basi naomba ukae hapo utulie, uweze kusikiliza mazungumzo yetu. Kuna kitu tunahitaji utusaidie. Ndugu wa familia hii ndo huyu hapa kashafika. Haya, unanisaidiaje kuhusu mkataba?
Nakusikiliza, huo mkataba wa nini?
Kuna mteja anahitaji biashara ila atalipa baada ya miezi 3. Je, ili unalionaje? Kwa sababu mimi siwezi kusaini mkataba pasingali bosi mwenyewe.
Anti, hamna mazungumzo yoyote. We saini mkataba. Au kuna kingine madam?
Anatakiwa awe makini kazini.
Nimekuelewa, ila anahitaji pia msaada wako.
Sawa, nitakusaidia, ila kumbuka kuongeza elimu yako.
Konki, asante.
Shikamoo.
Huyu mjumbe asiyekuwa na kwake nimemkuta hapa.
Mama, samahani, hapa sio kwa mjumbe. Itakuwa umechanganya nyumba, maana kwa mjumbe ni pale kule chini.
Binti, mimi sio mwenda wazimu, mpaka nimetoka huko kwangu nikaja hapa. Mume wangu ameniaga nyumbani kwangu kwamba anakuja kwenye nyumba hii ili aweze kutatua matatizo yaliyoko hapa. Hasa ukiniambia mume wangu hayuko hapa unanishangaza.
Sifa ya mdomo ni kuongea kilichoko ndani ya nafsi. Angalia sasa, nimekulekeza nyumbani kwako. Hapa mjumbe kashaondoka.
Nisikilize binti. Mimi nina akili timamu mpaka nimetoka nyumbani kwangu nimekuja hapa. Ninaomba uingie humo ndani, umwambie huyo mjumbe atoke nje, mke wake yuko hapa nje anamsubiria.
Mama, nishakwambia hapa mjumbe kashaondoka.
Sihitaji maneno wala sitaki kuingia humo ndani kufanya fujo. Ingia ndani, mwambie mjumbe atoke nje, mke wake niko hapa nje namsubiri. Hivi unanielewa lakini?
Nishakwambia hapa mjumbe kashaondoka.
Unifahamu sasa. Ngoja niingie mwenyewe.
Dada, mume wako hayupo.
Acha niingie nimuone mwenyewe.
Shikamoo.
Marahaba. Kusaidia nini?
Mama samani, nimemkuta mjumbe. Nasikia alikuwa ananiulizia.
Kama huyo mjumbe alikuwa anakuulizia, ndio mje na mavazi hayo?
Laana ya mama